Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama unavyoona watu wanadamshi wanapendeza, ni muda wa kula. Hawa ni waalikwa ambao wamealikwa kwa siku ya leo, makundi tofauti. Tunakuja kuongea nao tuweze kujua mengi zaidi. Makundi yapo yamependeza. Habari ya saizi mheshimiwa?
Salama baba.
Hatuongea kidogo chini dakika mbili tu.
Hamna shida.
Tumekuona na wewe umealikwa hapa, kundi ambayo inaitwa VNM.
Ndiyo, ambayo inaitwa Vijana na Maendeleo.
Umealikwa leo hapa, tuambie kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye sherehe hii hapa?
Ni kwamba mimi kitu kilichonifurahisha kwanza ni kualika viongozi ambao wanaotubeba kama mababa zetu, watu wa serikali. Hicho ni kitu ambacho nilichofurahiwa nacho zaidi sana kwenye kundi hili ambao ni Wema ni Akiba. Sababu makundi wengi ambao tulionayo humu kiukweli hawajui serikali. Wengine wanafanya tu ile kienyeji tu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokiona hapa kwa kualika hao viongozi, kwanza ma zone leader, ma the village leader hadi ma the cluster, ni kitu chema kweli.
Wewe kama wewe umejifunza hicho kitu hapo, tuambie kwenye hotuba yao ile, kwenye risala, kipi ambacho kimekugusa wewe?
Kilichonigusa ni kwamba ni kile ambacho alichoongea kwamba wanahitaji ushirikiano wa maombi, wa ushauri. Hicho kwenye risala hao kiukweli lilinifurahisha.
Neno moja kwenye sherehe hii hapa ya leo.
Mimi naweza nikasema hongera kwa kazi walioifanya, sababu kundi hizi kweli zinakuwa na changamoto nyingi sana, na vile vile naendelea kuomba kwa wao wanaoendelea kuwa support, wazidi kuwa support zaidi sana, sababu bila wao kiukweli hawawezi wakaweza.
Kwa majina pale.
Kwa majina naitwa HP Heri Pablo, mwakilishi wa Vijana na Maendeleo kama mwenyekiti.
Asante sana.
Asante pia ndugu yangu.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumeshaongea hapa na Eric Pablo, mwenyekiti wa Vijana na Maendeleo. Tunakuja kuongea hapa na mwaliko mwingine. Habari yako mheshimiwa?
Salama salama kaka.
Tumekuona wewe umevalia jezi na wewe ni mwaliko hapa.
Yeah, of course.
Kundi gani?
Huko kuna raha.
Huku kuna raha. Bare, huku kuna raha. Huyo hapa ni mwakilishi amekuja kuwakilisha hapa kwenye sherehe hii hapa ya leo. Tuambie mheshimiwa, kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa siku ya leo hapa?
Yeah, kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa fursa na nafasi ya kufika hapa kwenye Wema ni Akiba, maana sisi ni kama familia na hii ni kundi inayotoa misaada kama sisi. Pili, nimeshukuru sana maana wanasaidia wasiojiweza, yatima, wajane, ndivyo na sisi tunavyosaidia, na hilo ni jambo ambalo limenifurahisha sana na nimeshukuru sana.
Tuambie, huku kuna raha. Je, Wema ni Akiba wanaweza kutufikia kwa asilimia ngapi?
Ya
Au bado hawajatufikia?
niseme sote tuko pamoja, hakuna waliopo juu wala chini, hamna. Maana hivi walivyofanya leo na sisi tumeshavifanya.
Maandalizi umeonaje? Maandalizi yao na ya kwenu ya ngapi?
Ya nikija kuangalia kwa maandalizi yao waliofanya, sio vibaya, wamefanya vizuri, lakini kwa mfumo waliofanya haujakaa vizuri. Hapo naweza nikasema bado, ila kwa sababu anasema bado mwanzo ni mgumu, atajaribu kujirekebisha hatua nyingine. Lakini ni vizuri, nashukuru kwa sababu wanafanya mambo ya kuelimisha. Maana anasema kile usichokijua utakipata kupitia mwingine. Leo amefanya hivi, na natumai tutakaa pamoja, maana sisi ni familia. Tutaongozana, tutaelekezana, tutaambiana jinsi gani ya kufanya, hawafanyaji hivi, hicho ni kama secret ni chakula. So aweze kufanya mambo kama hayo, mambo kama hivi alivyofanya sherehe sehemu hii, huu ukumbi waliochukua sehemu ni mbaya, labda wangechukua hata kama uwanjani hivi kidogo ingekaa vizuri, lakini hapa walipoweka sio vizuri. Ila wako vizuri, wako mbioni kufikia pale tulipofanya, ila wako vizuri.
Wanapatia asilimia ngapi?
Ya, siwezi nikashusha sana, wako kwenye zile 49 kufikia 50 hivi, kumekosa percent tu.
Tumeona chakula kingi sana lakini wasiojiweza wanapewa sabuni moja. Wewe kama wewe unaweza kufundisha nini hapo? Yaani wanathaminisha kula kuliko kusaidia. Hapo unasemaje?
Ya. Na hilo nalo ni tatizo. Na hilo ndo tatizo kubwa alilolifanya. Imagine unampa msiojiweza sabuni moja. Ndio. Lakini chakula ni kingi sana. Kwa nini? Tena wanaopewa chakula ni watu ambao wamejiweza. Hata kama wamewapa wale wasiojiweza chakula, ndio wamewapa wale wametumia, lakini kwangu mimi haijakaa.
Hiyo hapo haijaleta picha nzuri, hamna. Bora hata angewapa wenyewe wale wasiojiweza wale, wangechukua huo mchele huo ndo angewapa wao. Sisi ni waalikwa tu kawaida. Sisi tungekuja hata tungepewa maji tu kawaida, haina shida. Sote lengo letu ni wale wasiojiweza wale. Kidogo na wenyewe wanufaike, wafurahi kama wengine. Kwa hilo hapo swala mimi sijakubaliana nalo kivile. Hapo naona kwa kifupi tu haijakaa vizuri.
Kwa majina pale
Ya kwa wasionifahamu naitwa Tumaini Rika wa Georgeta, mwenyekiti wa Huku Kuna Raha.
bana, tulikuwa naongea na mwenyekiti wa Huku Kuna Raha, Huku Kuna Raha Sadi TV. Fanya kusubscribe, like, comment wa kwanza kupata update nzuri kutoka hapa Sadi TV. Kuna mama katikati hapa, nataka niongee naye niweze kujua. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwa majina pale, tumekuona kwenye sherehe na wewe ni mwalikwa
Mari. Ndiyo, mimi ni mwaliko.
wa kundi gani au wewe umealikwa tu mwenyewe?
Mimi ni mwaliko wa kundi ya Huku Kuna Raha.
Kuna Raha, wewe kama nani?
Mimi kama msemaji wa kundi la Huku Kuna Raha.
Tuambie Huku Kuna Raha maana yake nini?
Maana yake Huku Kuna Raha, yaani kundi ya Huku Kuna Raha, sisi ni watu wanga tuna raha saa zote.
Yaani iwe mchana raha, usiku,
Raha tu. Hatunaga stress.
jioni, Sadi TV raha.
Ni raha raha. Raha.
Haya mama, asante. Neno moja kwa maandalizi ya siku ya leo.
Ya, tunashukuru kuona maandalizi, kwa maana kuna kitu ambacho tulikiona hapa kile tulikuwa tuyaonaga tunakiona.
Kwa hiyo na wewe umejifunza kwenye sherehe yako utakuja kuzima zaidi hapo.
Nimejifunza ka kitu kidogo hapa.
Haya, asante kwa muda wako.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, nilikuwa naongea na viongozi waalikwa wa kundi tofauti na hii kundi hapa, na umesikia amekuambia 1 2 3 kuhusiana na kundi. Bwana, naitwa Jeff Oji, kijana mahiri Tanzania, nikishirikiana na nyuma ya kamera akiwepo M Director M ambaye anafanya vizuri mpaka sasa. Tukutane muda mwingine, bye.